Siku moja baada ya waziri wa mazingira Soipan Tuya kuwarai Wakenya wanunue miche ya kupanda siku kuu ya Jumatatu, maoni mbalimbali yanaendelea kuibuliwa. Mwanzilishi wa wakfu wa mazingira wa Green Africa Dr. Isaac Kalua ameunga mkono kutengwa kwa siku ya kitaifa kwa ajili ya upanzi wa miche.
For the government to have set a day, Monday, as the day for tree growing is in response to a crisis. And therefore, there is no right time or wrong time. What we need to do as Kenyans is to take it very positively.
Siku ya Jumatatu itakuwa siku ambayo hatutaenda kazini ya kawaida. Sisi zote wananchi wa Kenya tutakuwa tunapanda miti ili tukomboe nchi yetu kutokana na janga la kuwa jangwa na janga la mabadiliko ya hali ya hewa ambayo tusipochunga itatuletea matatizo ya kiusalama.
Hata hivyo, Kalua ametahadharisha kuhusu umuhimu wa kukuza miche badala ya kupanda tu.
We need to fence off our forests. We need to make sure that they are well protected. How are we going to do that unless we actually put resources?
Baadhi ya Wakenya tuliozungumza nao waliunga mkono serikali kwa shughuli hiyo.
Considering everything that is happening sahi na climate and everything, so it's one of the best moves yenye ametake. So I hope kila mtu ataenda apande miti. People will definitely come out.
Kate miti zile ziko kwanza. First we start by saving those trees that they are already there. Then tuanze kuongea mambo ya to propagate mambo ya kupanda miti.
The young ones wenye wana grow, at least itakuwa wakizidi kukua, itakuwa wanakumbuka kuwa like we have to plant trees to make the environment ikuwe fit.
Wengine walikuwa na maoni tofauti.
Ah, mi siwezi nunua miti. Miti wapanda wapi Mombasa hapa? Bara mashambani ndio wafaa wapanda miti.
Serikali inatarajia kupanda miche milioni 100 hapo Jumatatu. Dan Kaburu, K24, Nairobi.